Kwanza kupitia hilo kwanza niko tayari. Mimi mwenyewe bonge la fala. Mimi mwenyewe wenge. Issue kama hizi chap na haraka tunamaliza.
Bubu hujaingia kwenye anga zangu kweli? Wewe bubu hujaingia kwenye anga zangu kweli wewe? Basi poa. Ila nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha mpaka itotozi.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Kwa hiyo siku hizi umebadilisha maji ya kutumia kublashi meno yako, si ndio?
Una maana gani kuniambia hivyo?
Umekuwa lopolopo sana. Yaani kila mtu unayekutana naye barabarani kumwambia mambo yako, mambo yako, mambo yako unamwambia.
Kwa hiyo nikusaidiaje labda?
Hivyo mara mwisho mwanamke wewe kupigwa ni lini?
Yaani hata sikumbuki kwanza ilikuwa ni lini.
Kwamba unasimama hivyo kwamba uko tayari kupigana au? Aliyekutuma kupeleka habari zangu mimi kwa Faraja ni nani?
Kwa hiyo unaniuliza mimi, bado kamuulize huyo rafiki yako, si ndio nani yako aliyekwambia? Nashangaa unanifuata mimi? Sikuelewi unasema kwanza nini yani?
Naona umekuwa sasa.
Habari bwana.
Sawa. Kwema, vipi mambo?
Ah, safi bwana.
Ndio.
Ah, afadhali nilivyokuona leo maana siku ile wakati nakuja kazini kwako pale dukani kwako pale. Nilishindwa nikosa nafasi ya kuzungumza na wewe. Nitaka nikuulize jambo fulani hivi. Wakati nakuja pale nilikutana mdada mmoja ndo anatoka kwako pale dukani kwako. Sijui yule dada unamfahamu?
Pale kazini watu wanaokuja ni wengi sana. Alafu hasa hasa wadada ni wengi. Sasa inakuwa ngumu sana kumkalili ambaye ni nani ambaye unamzungumzia.
Ah, yani ni mdada fulani hivi, yeye alikuwa ni amesuka rasta za kushuka hivi. Alafu huku chini alikuwa amevaa t-shirt, alafu hapa alikuwa amejifunga kitenge.
Sasa kama vile nimeanza kukupata. Lakini nilikuwa naomba kujua shida yako.
Ah. Sasa shida yangu kubwa sana. Mimi nitaka niulize kama unamfahamu na angalau nijue, unipe hata data kwamba labda anaishi wapi, ameolewa. Nadhani vitu kama hivyo.
Kwa yule dada namfahamu kama mteja, na kuhusu anapoishi sipafahamu, anaitwa nani, ameolewa, yani hayo yote mimi siyafahamu. Kiujumla maisha yake siyafahamu. Kwa hiyo mimi namfahamu kama mteja wangu tu pale dukani.
Basi hamna noma, tuko pamoja ndugu.
Ngoja kwanza. Au
Ah, hamna. Wewe hamna shida. Hamna noma.
au ndo ile mwingine analia, wengine wanacheka.
Ah.
Kijana, basi sawa, nadhani ni mida ambayo tukienda kwenye majukumu na nini.
Tuko pamoja sana.
Inshallah.
Haya haya.
Poa.
Faraja. Nakumbuka kauli ya mwisho kwako. Uliniambia kuwa rafiki wa kweli ni wanayekusaidia wakati wa shida. Lakini kwa kauli yako wewe nashindwa kutafasiri wewe ni mtu aina gani. Nashindwa mimi.
Mbona sijakuelewa?
Faraja, kwa sasa anayejua mambo yangu ni wewe tu.
Kwa hiyo
Mimi naona badala ya kuuzima moto wewe ndo wazidi kuchochea Faraja. Kwa nini?
aha, nimeanza kuelewa.
Kwa unazungumzia kuhusu Eliudi?
Aswa kabisa yani.
Sawa. Lakini kama kuhusu Eliudi niachie mimi.
Sasa mbona nataka kudakia kuvaa nguo ambayo sio yako? Alafu maana naona kama unajipiga sana kifua kwa jambo ambalo sio lako.
Wewe nimesema niachie hili jambo. Unawaza kitu gani? Jacqueline, unawaza nini?
Hata kitu. Lakini mbona nimeanza kupata wasiwasi sana juu yako wewe. Na au basi anyway, nenda mambo mengine.
Jacqueline, usimlaumu mkwezi wakati nazi imeliwa na mwezi. Wewe ondoa wasiwasi kabisa Jacqueline, sawa?
Sawa.
Haya poa, mimi kuna issue fulani hivi nilikuwa naifanya. Tutakutana hata kesho. Haya poa, ngoja mimi niondoke.
Vipi?
Kaka,
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Niambie.
si unajua kwamba dada Jacqueline aliwahi kuolewa na akaachika.
Kweli nakumbuka. Hivi aliolewa na nani kweli?
Kwa jina simfahamu, lakini ni muuguzi pale, ana duka la dawa.
Ah. Kuna tatizo?
Ndio kuna tatizo. Yaani sasa ugomvi wao mpaka mimi sasa hivi unaniasili. Maana dada amekuwa tayari mgomvi wangu. Yaani mawazo yake anavyokaa nafikiria imekuwa changamoto kwangu. Yote tisa kaka. Kingine kinachonichanganya, unakuta muda mwingine kajifungia ndani. Hivi kaka, unadhani nini kitakachokuja kutokea hapo mbeleni?
Du. Mimi nilisema yaani kwa wana kwao kulikuwa hakuleti maana yoyote kwa sababu naona yaani kwanza hakuna heshima, yani hakuleti heshima ya aina yoyote. Na yote mimi niliyajua tu kwamba atakuja kujitokeza. Ila anyway, nashukuru kwa kuniletea taarifa. Mimi nadhani nitahitaji kuongea na Jacqueline ili nijue tatizo ni nini. Afu baada hapo kama linatatulika basi tutaona namna gani ya kulitatua. Sawa?
Basi sawa kaka, ukifanya hivyo haki ya Mungu nitaamini tuko pamoja.
Ah, hilo ondoa shaka.
Haya kaka.
Ah, nitaifanyia kazi.
Eliudi, bwana, kuna kitu kinanisumbua sana akili yangu. Mke wangu bwana anaonekana yani ananisaliti tena kwa hali, yani ananisaliti kwa tena sio kwa mwanaume mmoja, ni wanaume wengi.
Ah!
Mambo ya wanawake haya Shabani. Takupasua kichwa wewe, sio muda. Eh?
Bwana, kwanza kilichosababisha mimi nigundue chati chati kwa mara sana mke wangu. Na kila nikimuuliza na chati na nani, huwa ananiambia na chati na mama yake. Lakini imefikia mimi stage ni baada ya kuona kwamba huyu ina maana kama ni mama yake, mbona anachati naye kila mara? Ni kipi wanachoongea? Maana ni kipi wanachojadili labda kwenye zile SMS? Nikaona ni nanili nisajili line nyingine mpya ili kusudi niweze kutafuta nini? Ushahidi. Kweli bwana, nikasajili line. Nimesajili line, nikabadili sauti, sawa? Nikabadili jina. Alafu siku hiyo, siku ya kwanza nampigia. Na maana nikamwambia kama vile nilikuwa namtafuta mtu mwingine ambaye ni jina la kiume. Lakini baada ya kuongea mimi na yeye, ikagundulika kwamba sio yeye, mimi nikajifanya kama vile nimetokea kufanyaje? Kumpenda. Huwezi amini. Yaani siku ile ile mke wangu yani alikubali bila kujua kwamba ni nani anayezungumza naye. Siku ya pili yake nikawa namchatisha kwa SMS. Nakumbuka nilimuuliza swali moja, umeolewa? Jibu lililokuja kutokea, alivyokuja kunijibu, moyo wangu ulilia sana. Ambia hajaolewa, alishaachana na mume wake. Nirudi nyumbani kwa hasira, nikawa najiuliza sijui nimpige, lakini baadaye nikasema nisiwe na haraka ili kusudi nigundue. Kubwa zaidi sasa, nilimtumia hela, aliomba hela kwenye ile line yangu mpya ile, aliomba hela nimtumie, nikamtumia kama 30,000 hivi. Ile natuma hela siku hiyo hiyo kuingia mle ndani, nilipofika pale nyumbani nikaingia ndani nikamwambia kwamba mke wangu kuna mtu ananidai, naomba niazime shilingi 10,000 hii kama unayo. Naona ili kusudi nimlipe yule mtu, mimi nitakurudishia hiyo hela. Huwezi amini kilichonitokea ndugu yangu, alinifoka kama mtoto mdogo. Na asubuhi akaniomba hela ya matumizi, mimi nikamwambia sina. Alinifoka sana.
Wasikia? Kama hutaki kuniambia kwamba ni nani, mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Ushajua? Si unanielewa vizuri? Sikia, huwezi ukanichomeka mimi, sawa? Mimi mwenyewe mtoto wa Mbezi. Huwezi mimi ukaniweka kwenye mchongo ambao yani wa mafumbo. Hebu funguka. Naomba ufunguke. Sio mara hii mafumbo mafumbo unashangaa unapigwa mkanda wa nyuma. Hiyo mimi tuelewane kabisa. Nataka nijue kwamba hivi ni nani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa unataka kumfahamu huyo mtu sio?
Ndio nataka kujua. Nataka kujua ndio.
Sasa sikia mwanangu. Na kueleza jinsi yule mtu alivyo. Sasa yule kwa mwanangu utoe miguu yako hapa, umfuate uende ukamwambia utopolo nakwambia hapa. Sasa mwanangu wewe, si nikaanza kufanya
Nafanyaje? Sema hivi sawa. Mimi mwenyewe niko makini sana. Ushaona eh? Kwa sababu hii ni hela. Hii ni ninachotaka mimi, nataka nimfahamu huyo mtu yupoje. Maana mabinti wa mjini hapa. Shangaa hapo didi mchongo mchongo unaishia shimoni huko.
maneno sio mengi. Kwa hiyo noma. Huyo mtu yuko hivi, ni kijirefu. Ni chembamba. Kina sura fulani ngumu hivi.
Yaani kama mbuni yani. Amepanda juu jamaa. Afu? Si ndio?
Unapiga sana makelele mwanangu. Kila mtu ajue kwamba mchonga mchongo hapa. Ah. Sasa sikia. Onyesha kuelekeza mtu jinsi alivyo. Kirefu, chembamba.
Cheusi kina sura fulani hivi. Au mpaka na jina mpaka nikuelekeze, sio?
Ah, mwanangu unaniumiza sasa. Yaani naona kama vile tumeanza sisi wenyewe sasa kabla ya jamaa yani.
Uelewi, ndio maana mimi ndio kupiga piga hata hivi kidogo jiongeze bana wewe. Yaani mpaka mtu anakuelekeza kiko hivi, kiko hivi ukielewe tu. Ah.
Au sio? Basi poa.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Nani?
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo.
Yeah.
Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi, ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na huzuni, hayo machozi yako moyo atayafuta nani?